Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwananchi. Mwananchi siku hii ya leo, kama kawaida nimeshakwambia leo ni tarehe 1 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kicheko, tozo za miamala ya simu zikipunguzwa. Kicheko kwa Watanzania, tozo za miamala ya simu zikipunguzwa. Hili ni gazeti la Mwananchi, bado linazidi kutujuza kwamba bunge la chachamaa, Askofu Gwajima silaha wawekwa ndani ya 18, CCM wawasubiri kwa hamu, polisi nao wangoja amri. Yule Askofu Gwajima na silaha wawekwa ndani ya 18, CCM wasubiri kwa hamu, polisi wangoja amri. Okay, hii ni gazeti la Mwananchi. Bado linaendelea kwa kutujuza kwamba maumivu mapya bei ya petroli na dizeli. Hiyo ni ongezeko la bei kuanza rasmi leo. Wafanyabiashara washauri jinsi ya kukabiliana nalo. Okay, hii ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani kabisa, hapa linaanza kwa kutujuza kwamba tukianza na habari picha hapa inasema karibuni wote tusherekee miaka 60 ya uhuru wa Tanzania na Tanzania tunayoitaka. Okay. Tukiachana hilo gazeti mezani hapa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za michezo na burudani linatujuza kwamba Mastaa Simba itaupiga mwingi, mziki wote utaingia kambini kukiwasha. Hao ni mastaa huko Simba itaupiga mwingi, mziki wote utaingia kambini kukiwasha. Okay, hapa inasema kwamba Samatta asaini Ubelgiji. Hiyo ni Mbwana Ali Samatta asaini Ubelgiji. Okay, naam, inapendeza. Hapa inasema ujumbe wa Darari kwa mashabiki ni upi? Ukizama ndani unaipata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa inasema kombe la dunia. Kombe la dunia, huyo ni D Juma, tumewasikia ahidi show ya kibabe, Nabi naye aamua kufunguka uko Yanga. Okay, naam. Katika kombe la dunia Septemba 2 ni DRC vs Tanzania, ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Stadium Dismat huko ndani ya Congo. Hiyo ni kombe la kuwania kufuzu kucheza kombe la dunia. Hiyo ni game itapigwa kati ya Tanzania na Congo saa 10 jioni huko DRC Congo. Okay. Naam, tukiachana hilo gazeti, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba wenye mita za ruku zaidi ya moja watakatiwa kuwasilisha taarifa. Wenye mita zaidi ya moja za ruku watatakiwa kuwasilisha taarifa TRA. Ile ni gazeti la Majira, endelea kutujuza hivyo. Hapa kuna taarifa inakuja inasema kwamba Askofu Gwajima silaha wapewa adhabu huko Dodoma. Ni kutokana na kauli zao, kamati yapendekeza wachunguzwe na vyombo vingine. Mjumbe wa kamati aeleza jinsi Gwajima alivyoonesha utovu wa nidhamu. Okay, katika habari picha tukiona hapo. Naam, hapa sema pingamizi la Mbowe na wenzake kutolewa leo. Hiyo ni pingamizi la Mbowe na wenzake kutolewa leo. Kwa mahakama kuu itaweza kutoa hiyo hukumu yao leo. Okay. Naam, hapa Nasema Askofu Dr. Shoo awataka Watanzania kutolipiza kisasi. Hiyo ni Askofu DKT Shoo awataka Watanzania kutolipiza risasi. Okay. Gazeti la Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Senzo sio mpya Yanga. Okay. Hapa linaendelea kutujuza kwamba Bashungwa ujumbe wa JWT kujadili kukuza michezo. Huyo ni Bashungwa ujumbe kwa JWT ahidi na kujadili kukuza michezo kama tunavyoona hapo katika habari picha. Okay, tuachane hilo gazeti tuende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba maabara ya CAG kukagua ubora thamani ya miradi. Hiyo ni maabara ya CAG kukagua ubora thamani ya miradi. Okay, amesema tozo za miamala za shushwa kwa 30%. Kampuni za simu nazo za shusha makato ya miamala kwa 10%. Okay, napendeza. Mchango wa kilimo pato la taifa sasa ni 26.9%. Okay, huo ni mchango wa kilimo pato la taifa sasa ni 26.9%. Habari Leo bado inaendelea kutujuza kwamba hapa tukiona hapa nasema bunge la nawa wa Gwajima na Slaa la wasimamisha mikutano miwili, la waachia mzigo CCM na serikali. Okay, Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani nasema muogo mchungu ampa tano Nandi. Huyo ni muogo mchungu ampa tano Nandi. Uko nako Senzo Seo Yanga, Senzo Seo Dar es Salaam Young African. Gekuli naye anasema wenye ulemavu hatuta wasahau. Hiyo ni Gekuli anasema wenye ulemavu hatuta wasahau. Simba Queens Devils zaoneshana kazi. Hiyo ni Simba Queens na ao Devils zaonyeshana kazi. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa leo linaanza kutujuza kwamba mahakama kutoa uamuzi kesi ya Mbowe na wenzake. Hiyo ni mahakama kutoa uamuzi kesi ya Mbowe na wenzake. Hapa nasema watumishi darasa la saba kulipwa stahiki. Watumishi darasa la saba kulipwa stahiki. Okay, napendeza. Hapa nasema bilioni 48.4 zilikusanywa kwa miezi miwili kutokana na tozo za miamala. Samia akonga nyoyo tozo za miamala ya simu. Naam, kama tunavyoona katika habari picha. Amesema Manumba kuzikwa leo, Adadi afichua siri. Huyo ni Anumba kuzikwa leo, Adadi naye afichua siri. Okay, lungu la washukia Gwajima na silaha. Hiyo ni lungu la washukia Gwajima na silaha. Hapa tukiona silaha akitolewa nje ya bunge baada ya siku ya jana spika wa bunge kutangaza atoke na asihudhurie mikutano miwili. Okay. Haya, gazeti la Uhuru tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani nasema Mbwana Ali Samatta atua Antwerp. Huyu ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Mbwana Ali Samatta amesajiliwa kwa mkataba. Okay, napendeza. Katika rekodi, Simba imetoka sare katika mechi mbili ilizocheza huko Morocco. Gomez aitambia Yanga. Simba Queens nayo yabanwa huko Kenya. Okay, kwa katika rekodi Simba imetoka sare katika mechi mbili ilizocheza huko Morocco. Gomez naye aitambia Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, twende tuangalie gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inasema kwamba wananchi wakunwa mabadiliko tozo za miamala, waitaka serikali kukaa mguu sawa kusimamia matumizi ya fedha hizo. Hawako tayari kuona fedha zao zikitumika vibaya na wasimamizi wa miamala isiyokusudiwa.
Okay, 30% kiasi kilichopunguzwa kwenye tozo za miamala. Naam, napendeza. Huku nako nasema Askofu Gwajima Slaa wakutana na kibano bungeni. Okay, Stamico Brookfa za saini mkataba wa uchongaji wa bilioni 4. Okay, Stamico na Buclif za saini mkataba wa uchorongaji wa bilioni 4. Okay. Hapa nasema serikali yalipa bilioni 2.6 watumishi 1643 walioondolewa kazini kimakosa. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la habari tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba mwanamuziki aliyokuwa akipata chanjo Uingereza afariki kwa corona. Huyo ni mwanamuziki aliyokuwa akipinga chanjo Uingereza afariki dunia. Okay, Senzo naye akabidhiwa Yanga, atangazwa kuwa CEO mpya. Okay, huyo ni Senzo katika habari picha tukimwona hapo akabidhiwa kabisa Yanga Dar es Salaam, Yanga African, na pia atangazwa kuwa CEO mpya. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo. Siku hii ikiwa tarehe ni 1 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2021. Basi naomba nikutakie siku njema na shukrani sana.